Penina, njoo.
Sawa. Kaka nakuja.
Sawa. Penina, sihitaji ufike nyumbani kwetu bila taarifa yangu mimi.
Noeli, kwani kuna tatizo ndugu yangu? Eh?
Nilishakwambia sihitaji ufike nyumbani kwetu bila taarifa yangu mimi. Nafikiri umenielewa.
Haki ya Mungu. Penina, kwani kuna nini? Sasa mama. Noel, mimi nimekuita hapa kuna kitu nataka nikwambie.
Naam. Yeah.
Pia samahani kwa hichi nitakachokiongea. Hivi umemfuatilia Siku ukaona kweli anakupenda? Hmm? Kwa sababu nakuuliza hivyo nikiwa nina maana na namaanisha. Je, wewe unaona Siku anakupenda?
Penina, Siku ananipenda na tunapendana na nahitaji kumuoa.
Najua hilo kwamba mnapendana. Ila mimi nimekuita tu nikuulize, una uhakika anakupenda?
Hapo sasa naanza kupata picha. Kumbe wewe ndio unayevuruga mapenzi yetu kati ya mimi na Siku. Penina, mimi Siku nampenda na nahitaji kumuoa.
Mimi najua. Na ndio maana nimekuuliza. Hmm? Ningekuwa sijui hili nisingekuuliza. Nimekuuliza tu, una uhakika Siku anakupenda kweli?
Oh, na ndio maana kumbe pale nyumbani hatuelewani kwa sababu yako. Mama na mjomba kila siku ananiambia kuhusu wewe. Kumbe wewe ndio unayevuruga mapenzi yetu. Penina, zile pesa ambazo ulimpaga mama ndo zinafanya ujipendekeze pendekeze kwangu ili nikupende?
Hapana, sipo huko. Wewe Noeli, yaani hiki ninachokuuliza ndio ile sababu ya kukuharibia mapenzi yako na Siku? Eh? Mimi nakwambia nikiwa na maana. Na ipo siku utakuja kunielewa kipi ninachomaanisha ukiwa umechelewa.
Mimi naona unichelewesha tu. Niendelee na mambo yangu.
Afei. Huyu jamaa tayari kashalala. Afei. Fred, amka tu tukalale.
Msihangaike sana wanangu. Kuna binti mlikutana naye mgahawa. Huyo ni muhimu sana kwenu, inabidi mumtafute, naye mgahawa sana mumpate, nawaomba sana
Afei, amka tu tukalale.
Mambo. Jamani, amekuwa hayo siku.
Hivi mbona jitoa ufahamu? Si nikwambia usikanyage hapa? Kimekuleta nini hapa tena?
Mimi nimerudi siku kukuomba msamaha. Siku, mimi nakupenda wewe.
Noeli, nilishakwambia sitaki kukuona hapa kwetu. Mbona kwa mgumu kuelewa kiasi hicho?
Yale mambo ya jana nilimalizana nao wazazi mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni familia yangu. Naomba tu unielewe.
Oh, ni familia yako. Basi sikiliza. Endelea kuisikiliza familia yako. Hapa kwetu naomba ukione kama kituo cha polisi. Sijui unanielewa?
Siku, yale maneno ya jana, ile ni familia yangu tu. Lakini hawezi kunipangia mtu ambaye mimi namuoa. Naomba unielewe Siku.
Tena kingine, usije ukarudia tena kuleta mbaliza zako hapa. Nageuka huku. Nikirudi hivi nisikukute.
Siku, ili jambo si linaongeleka, nisamehe yaishe Siku. Nakupenda wewe, naomba uniamini.
Toka! Na tena ukija kuleta miguu yako hapa nitakuvunja.
Kuna jambo nataka kuongea na wewe. Kuna kitu gani kinaendelea kati yako wewe na Noeli?
Mdogo, mimi sina kitu chochote na Noeli. Haki ya Mungu.
Penina, mimi ni mama yako. Naomba uniambie ukweli. Kuna kitu kinaendelea kati yako wewe na Noeli lakini unanificha.
Mdogo, kwani uniamini? Mimi sina chochote kina Noeli. Eh?
Penina mwanangu, unajua pia mama siku mimi amenifuata. Na kuna onyo ambalo amenipa linalokuhusu wewe, kwamba kuna kitu kati yako na Noeli. Sasa unavyonikatalia mwanangu, unaniweka kwenye wakati mgumu sana.
Okay, sawa. Mama mdogo, mimi nampenda sana Noeli. Lakini katika kumpenda kwangu kote sijawahi kufanya naye chochote kile, hata siku moja. Sijawahi chochote kufanya naye.
Sasa mwanangu, hizo hisia zako ulizokuwa nazo ubakie kuwa hisia na ubaki nazo mwenyewe. Naomba kama kuna mawazo yoyote kwa Noeli uyatoe kwa faida ya maisha yako, kwa usalama wa maisha yako. Achana na Noeli mwanangu.
Mama mdogo, sijui kama nitaweza. Ila acha tumuombe Mungu. Anaweza akanisaidia kama atakuwa wa kwangu au wa mtu mwingine.
Sawa, lakini naomba jitahidi, jitenge mbali na huyo mtu kwa usalama wako mwanangu.
Sawa mdogo.
Mambo ya shule nakumbuka mpaka sasa. Mie tena mwili mdogo, maneno hayajai.
Haya, niambie.
Naona shoga yangu unazidi kupendeza, nyama zinakaa mahala pake.
Tena. Niangalie bwana.
Ndugu yangu wewe. Sio kweli umependeza shemeji, anajua tena mitano tena shemeji yangu. Na huku umetoka wapi?
Shoga yangu, wewe tena. Nimetoka kwa shoga yangu Penina. Ana mambo yanamtatiza ya mapenzi.
Hatari huu mtaa. Kama mambo ya shoga yako ya siku na Noeli. Kwanza shoga yangu, subiri nikupe ubuyu.
Niambie na
Huyu Noeli na usiku au mapenzi yao shoga yangu, kumbe hakulazimishwa eh?
Hakulazimishwa?
Kuamini hayo maneno. Umeyapata wapi tena na wewe naye mtoto mwembamba?
Mie tena wewe huu. Nimeshazinasa juu juu huko muda.
Niambie.
Kumbe mama yake Siku anamtokea mwanae kama kizuka, sijui msukule, sijui mzimu, anamlazimisha mwanae aolewe na Noeli. Yaani yule mama alikuwa na mambo yake au anayafanya, sijui mambo ya maagano, sijui nini. Sasa akashindwa kutimiza agano, ikabidi wamchukue yeye akambeba.
Bibi we, shogangu maneno mengi.
Hayo yatoa wapi? Ndio maana lile Noeli ukiliangalia kwanza unalionaje kando ndocha vile kali jinga lijinga, yaani lipo lipo tu likiambiwa huku na siku.
Hebu sikia nikwambie, sikia kwanza nikatiza hapo. Mama yake sikujua sasa ishafariki.
Meza kwanza weke na nukta hapo.
Kama unataka kunitisha.
Alishafariki, lakini nasikia mama yake Siku kuna mambo ambayo alikuwa anayafanya, sijui mambo gani hakutimiza, mambo ya maagano hakuyatimiza. Sasa ikabidi ndo wamchukue. Sasa hii itakiwa amtoe nani leo usiku, ikatakiwa yeye ndo wamtoe. Baada ya hapo akaanza kumtokea mwanae kama mzimu. Mwanangu olewa na Noeli. Mwanangu olewa na Noeli.
Makubwa.
Habari ndio hiyo. Yaani kwa wao walivyombeba hivyo, yaani ukiangalia nani Siku hampendi Noeli. Ila Noeli sijui kama yeye ndo Noeli anaweza akawa anampenda, maana yule dada Siku mzuri yeye lazima akamng'ang'anie, maana yeye mwenyewe na ile mwanya wake yule kadirisha la nani. Kadirisha ya kuzimu.
Shogangu nawe tena naanza kumchamba kakaati bwana.
Basi shoga yangu, basi nisimchambe, mengine nitakwambia kesho.
Huruma.
Si una namba yangu, tutaongea.
Shogangu barikiwa.
Aya shoga yangu, kwa vile nina haraka hapo hapo ubuyu kamili, unajua pa kunipata. Alafu namba yako ya simu sinayo. Nitakutafuta basi. Unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Wewe unaelekea ni huku?
Ndiyo nyumbani.
Basi tuende wote.
Tena afadhali tumekutana. Huu mguu ulikuwa unakuja kwenu.
Kuna nini tena?
Shoga yangu, nataka uniambie kitu hiki kimoja. Kati ya Deriki na Noeli, yupi unayemtaka?
Penina, nimeshakwambia. Noeli ni hatima ya maisha yangu. Kabeba maisha yangu yule. Hujui kwamba Noeli ni muhimu sana kwenye maisha yangu?
Muhimu kivipi? Toka lini mtu unakuwa na watu wawili? Wewe si mwanamke wewe?
Ni kitu ambacho ukijui na hutakuja kukijua. Nipo na Noeli kwa ajili ya mama yangu tu.
Mama yako?
Ndiyo, ni agizo la mama yangu.
Agizo la mama yako? Kivipi? Kivipi leo agizo la mama yako Noeli?
Noeli ni hatima ya maisha yangu. Yaani ndio uhai wangu.
Why? Mbona unanichanganya? Nataka unipe jibu hili siku. Kati ya Noeli na Deriki unamtaka yupi? Kama uwezi niachie Noeli wangu. Mimi Noeli nampenda sana. Hujui kama mimi nampenda Noeli? Na kama hujui, leo ndo nakutamkia. Muache Noeli wangu. Acha kumfuatilia Noeli wangu. Tafadhali.
Ndio maana nikakwambia hivi, huwezi kujua na hautokuja kujua. Ila ukao ukijua kabisa kwamba Penina, hebu jaribu kuelewa basi. Nimeshakuelewesha kwamba Noeli ni wa kwangu na Deriki atabaki kuwa wa kwangu daima. Kitu ambacho ukielewi.
Sasa mbona unanichanganya?
Na kuchanganya? Sikuchanganya, ila hilo liweke akilini.
Safari yenyewe ishakufa. Ila huyu ni naye.
Dokta, naumia.
Pole sana, pole sana. Vumilia.
Taratibu.
Pole sana.
Pole, vumilia dadangu.
Dokta, mimi naomba niondoke.